Nafasi wewe unanitazama kwenye TV, unanisikiliza kwenye redio, ukipata nafasi hebu nenda kasome kile kitabu. Akipo kwenye Bible humu akipo The Book of Enoch, akipo humu, lakini kipo online. Ukienda ukidownload application moja inaitwa The Lost Book. Nafikiri The Book of Enoch ipo mle. Lakini kama haipo mle, ukisearch tu kwenye Google The Book of Enoch, kitabu cha Enoch, utakipata kile kitabu. Sasa nikawa nakisoma kile kitabu, yani nilistaajabu, yani nilipigwa ganzi. Ni nini kilinistaajabisha? Safu ya malaika wanaotajwa kwenye kitabu cha Enoch. Yani inatisha, yani ukisoma mle utaogopa, utatetemeka. Safu ya ulinzi inavyozungumzwa mle. Kwa mfano, kuna mahala nikasoma ukasema malaika wa ulinzi Kristo ni shida, malaika wa ulinzi. Wakaanza kuelewa zee wa malaika wa ulinzi walivyo, wanafanya nini, wanatendaje kazi, wanakwendaje, yani sasa hivyo vitu vyote, we mtoto wa Mungu leo unaomba ulinzi, hivi unaujua hata ulinzi wa Mungu unavyopangwa? Haujui hata unavyopangwa. Hicho kitabu cha Enoki kinaelezea tu kidogo kuhusu malaika walivyo. Itifaki ya kimungu ni kubwa mno, huwezi hata kuieleza. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya nini? Amini. Amini tu kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na unastahili yote yanayohusu itifaki ya kimungu. Yaani mambo yote yaliyo kwa baba yako yote yanakuhusu wewe. Kama yeye ni master, ni mkuu wa vitu vyote vya ulimwengu na ulinzi wote uko chini yake, maana yake ni kwamba ulinzi wote unakuhusu wewe. Una sababu ya kupiga kelele, una sababu ya kutokulala usiku, yaani uingie kwenye maombi ya ulinzi, sio kufanya no. Amini. Leo tumeleta taarifa hiyo tu kwa mwana Msowero kwamba amini, kwa kupokea haya maneno umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kuna wimbo fulani naupenda sana, unaimbaga ni neema ya ukombozi. Unaona? Alafu kuna sehemu anasema nimefanyika kuwa mwana, si ndio? Na nimehesabiwa haki. Sasa hii ninachokiongelea hapa ni haki. Ni haki unayohesabiwa wewe kwa kufanyika kuwa mwana.